UN yalaani mapinduzi ya kijeshi Niger, wananchi wa nchi hiyo waandamana. Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News ikikuletea habari hizi moja kwa moja kutoka studio zetu za Columbia, South Carolina. Kwako Dr. Patrick Ningula.
Abdul Shati, taarifa tulizozipata kutoka moja kwa moja katika vyombo vya habari hapa Marekani jana, waziri wa mambo ya nje wa Marekani amesisitiza ya kwamba wao bado wanaiunga mkono serikali iliyowekwa kidemokrasia katika nchi ya Niger. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani aliongea kwa njia ya simu na aliyekuwa rais wa Niger na amemwahidi ya kwamba taifa hili la Marekani litaendelea kuweza kuwaunga mkono serikali yake wakati alivyokuwa akiongea naye kwa njia ya simu pamoja na kuzungumza na vyombo vya habari hapa Marekani. Abdul Shatiri, narudisha matangazo haya moja kwa moja katika studio za hapo Washington DC. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV, na kuleteni taarifa hizi moja kwa moja kutoka katika studio zetu za hapa Columbia, South Carolina.